Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, burudani kabisa ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili kabisa, tarehe ni 15 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2020. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Basi hichi ni kipindi ambacho kila asubuhi naweza kuweza kukujuza kile kilichoweza kutokea katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania, bila kusahau ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, au kama simu yako umeweza kuiseti kwa Kiswahili itakuwa kimeandikwa fuatilia, na ukiweza kubonyeza hicho kitufe basi unaweza kuwa wa kwanza kabisa kuweza kujiunga nami na kuwa sambamba kabisa kuweza kukujuza kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania, tukianza asubuhi kabisa na mapema mubashara, tukianza na magazeti. Baada ya hapo tutakutana na Amka na BBC, DW, Deutsche Welle, sauti ya Ujerumani hiyo, idhaa ya Kiswahili inaweza kujuza zile habari za dunia zilizotokea na taarifa nyingine mbalimbali. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania, ziwe taarifa za kisiasa, kiuchumi na michezo na burudani. Basi ikiwa ni asubuhi kabisa ya Jumapili ya tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka ni 2020, tukiwa mwishoni kabisa kuweza kufunga mwaka huu. Basi leo hii naweza kukuletea vichwa vya habari ya magazeti ya nchini Tanzania. Basi kama kawaida tuanza kufungua kurasa na gazeti lako hila hapa la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Spoti hili kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kutujuza kwamba usajili mdogo, dirisha dogo la usajili Tanzania bara linafunguka. Aha, huo ni usajili mdogo, dirisha dogo la usajili Tanzania bara linafunguka. Aha, huo ni usajili bayana ya hawa wana michezo upande wa soka. Upande wa soka dirisha dogo limefunguliwa, wanakandanda hao katika usajili. Hawa hizi klabu kubwa kubwa hizi zikiweza kuwania wale manguli kabisa kuweza kuwasajili, ili kusudi nia na madhumuni ni kuweza kuimarisha vikosi vyao. Katika mechi ya kirafiki ni Yanga vs Afcon Lion. Yanga vs African Lion leo Jumapili, hiyo game itapigwa saa 1 kamili usiku. Hiyo ni mechi ya kirafiki baina ya Dar es Salaam Young African vs African Lion, ambao hiyo game ya kirafiki itapigwa leo Jumapili saa 1 usiku. Kikosi hicho kinaendelea na matizi ya kufa mtu. Hicho kikosi hicho kinaendelea na matizi ya kufa mtu, hicho kikosi cha Dar es Salaam Young African. Na hapa nasema kwamba Cedric Kaze anamtaka huyu ni nani? Ukizama ndani unapata kiundani zaidi hiyo taarifa ya huyo Cedric Kaze, huyo ni striker huko Dar es Salaam Young African. Okay. Hapa nasema kwamba Mwakinyo amliza show dakika 10. Mwakinyo amaliza show dakika 10. Huyo ni Hassan Mwakinyo ametumia dakika 10 na sekunde 27. Huyo ni mwana masumbu huyo. Mwakinyo akiweza kumaliza show na ndani ya dakika 10 na sekunde 27, baada ya kumtwanga huyo mwenzake, huyo ni Jose. Joseph Jose aliweza kutandikwa na huyo Mwakinyo mwana masumbwi dakika 10 na sekunde 27. Taarifa hiyo kindani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Katika AFCON Jumanne hii, AFCON uko tukigeuza Jumanne hii itapigwa game la Taifa Stars vs Tunisia, ambayo game itapigwa saa 4 usiku katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Hiyo ni AFCON, kombe la AFCON hiyo Jumanne hii Itapigwa ile game Taifa Stars vs Tunisia. Hiyo game itapigwa saa 4 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Okay, naam, tunatakia kila laheri hiyo Taifa Stars. Hapa CECAFA inasema napo Zambia 1 Tanzania 1. Katika michuano ya kombe la CECAFA wanawake Tanzania wabeba kombe kibabe. Kwa kweli hawa kina mama wanatakiwa wapewe pongezi zaidi. Na John Pombe Magufuli amesema ameahidi hawa hizi hasa hizi timu za taifa kuweza kuwapa vipaumbele, iwe wana misumbwi, iwe wanasoka, iwe watu wa mchezo wa pete, ameweza kuwapa kipaumbele katika ahadi zake. Kwa katika CECAFA huko Zambia 1 Tanzania 1 wanatisha. Kwa wanawake wa Tanzania wabeba kombe kibabe. Hiyo ni 1-1, ina maana kwamba wale wamepata goli moja la kwenda kucheza kule ugenini. Kwa wameweza kufuzu na kubeba kombe hiyo katika ile shinikizo la CECAFA. Zambia 1 Tanzania 1. Okay, amesema kwamba Mkenya mpya Simba kuwawahi wa Nigeria. Huyo ni Mkenya mpya akitua katika klabu hiyo ya Simba Sports Club, kuwawahi wa Nigeria. Aha, katika mechi ya kirafiki huko Simba Sports Club itapiga Simba Sports Club VCA Sports kesho Jumatatu katika huko Dar es Salaam. Hiyo ni mechi ya kirafiki ya Simba VCA Sports. Hiyo game itapigwa kesho Jumatatu huko Dar es Salaam. Hiyo ni mechi za kuweza kujifua hawa, kuweza kujiweka sawa na kuweza kujipima nguvu kazi walionayo. Gazeti la Mwana Sport kata kio michezo na burudani, tukilegeza nyuma upande wa michezo na burudani, linatujuza kwamba Manchester United yatuliza ishu ya Ronaldo. Ni Manchester United watuliza ishu ya Ronaldo. Kwa Ronaldo karudi tena viwanjani baada ya kuwa maradhi ya hapa na pale ikiwemo na janga hili la corona. Kwa Ronaldo ameback kidogo sasa uwanjani, kwa hivyo Manchester United ianze kutuliza. Naam, hapa ni paundi 16 161 milioni mkwanja wa Madrid kwenye dili la Mbappe. Hiyo ni paundi 161 milioni. Huo ni mkwanja wa Madrid kwenye dili la Mbappe kuweza kumuuza huyo striker Mbappe kutoka kwa Madrid, wameweza kumvuna kwa paundi 161 milioni. Okay, naam. Wawili wengine Real Madrid pia inahusishwa kusaka saini ya Paul Pogba kutoka Man United na England wa Dortmund na Erling Haaland wa huko Dortmund Borussia. Okay, wawili wengine hao ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kutoka kwa dau kubwa sana huko Real Madrid pia inahusishwa kusaka saini ya Paul Pogba kutoka Manchester United. Kwa Real Madrid nao wanamuwania huyu Paul Pogba akiwepo na huyo Erling Haaland wa Dortmund Borussia. Okay, naam, hizo ni tetesi za mastaa huko majuu. Basi tukiachana na gazeti la Mwana Sport kata kio michezo na burudani, tuweze kuangalia gazeti za Hard News, tukianza na gazeti la Tanzania Fikra yake nipo siku ya Jumapili kabisa leo, kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba mtihani mawaziri 10 kabla ya kuteuliwa. Huo ni mjadala, majukumu ya waziri mkuu yazidi kupunguzwa. Okay, taarifa hiyo kindani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Nabii Bushiri adai kukimbia vitisho vya kifo. Huyo ni Nabii Bushiri adai kukimbia vitisho vya kifo. Saa. Okay, taarifa utaipata katika ukurasa wa 3. Nabii huyo Bushiri adai kukimbia vitisho vya kifo. Okay, nabii adai kukimbia vitisho vya kifo. Joe Biden na somo la Kutokata tamaa. Huyo ni Joe Biden na somo la kutokata tamaa. Anasema nini kindani zaidi utapata hiyo taarifa katika ukurasa wa 8. Hapa anasema kwamba mkurugenzi achomewa nyumba mwenyewe ahisi shida uchaguzi. Huyo ni mkurugenzi achomewa nyumba mwenyewe ahisi, amehisi kuwa shida huenda ikawa ni uchaguzi. Okay, tukigeuza nyuma gazeti la Mtanzania upande wa michezo na burudani, kurasa zake za nyuma inatujuza kwamba Messi kwenda Manchester City kwa sharti moja. Huyo ni Lionel Messi anasema kwamba kwenda Manchester City ni kwa sharti moja. Sharti hilo ni lipi? Taarifa yote utaipata katika ukurasa wa 23. Hapa anasema baada ya ushindi Mwakinyo afunguka. Okay, hiyo ni baada ya ushindi Mwakinyo afunguka. Afunguka nini? Ukizama ndani katika gazeti lako la Mtanzania upande wa michezo na burudani utapata hiyo taarifa kindani zaidi. Amefunguka nini huyu mwana masumbwi wa Tanzania? Tanzania wanawake U17 mabingwa COSAFA. Hiyo ni timu ya Tanzania wanawake U17 ubingwa hilo katika hilo kombe la COSAFA. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 22. Inapendeza baada ya kutoka moja kwa moja na kupata pointi moja zaidi. Naam, gazeti la Mwananchi, tukachana hilo gazeti, tuangalie gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba mahubiri ya Jumapili, tukianza nayo mahubiri ya Jumapili, nchi na vyote vinavyo vijazavyo dunia ni mali ya Bwana. Hayo ni mahubiri ya Jumapili. Nadai anasema kwamba huyo mhubiri mtumishi anasema kwamba nchi na vyote vijaazo, yani vinavyoijaza hii dunia ni mali ya Bwana. Okay, mchungaji yo, ukienda katika ukurasa wa 9 utapata hayo mawaidha kindani zaidi. Kwenye habari inasema kwamba vifo ajali za barabarani kwa miaka 10 vyashtua. Vifo ajali za barabarani kwa miaka 10 vyashtua. Vyashtuaje? Hiyo taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 5. Habari picha hapo ikiwa inaonyesha hapo kamanda mkuu wa polisi akiweza kutoa maelekezo kwa wananchi. Gazeti la Mwananchi bado tuko nalo kurasa zake za mbele hapa linazidi kutujuza kwamba wapinzani watoa ya moyoni hotuba ya John Pombe Magufuli bungeni. Wamesema NEC haipaswi kusifiwa, wakituhumu kuwa ilishirikiana na jeshi la polisi kuvuruga. Wasema pia uchaguzi umekoleza kilio cha katiba mpya, kuundwa kwa tume huru, haja ya majadiliano. Okay. Aha. Naam. Bado hapa inasema kwamba gumzo Biden naye kuwa na asili ya India. Kuna gumzo nyingine kwamba Biden naye kuwa na asili ya India. Habari hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 24. Aha, okay, mambo ya siasa yo. Katika michezo, U17 wanawake watwaa ubingwa COSAFA kwa jasho. Mapya yaibuka kifo cha mwandishi wa habari. Aha, ni yupi? Katika ukurasa wa 3 utapata hiyo taarifa zaidi. TAKUKURU yazuia malipo ya shilingi bilioni 12 za kifisadi stendi ya mabasi huko jijini Dar es Salaam Mbezi. Aha, okay. Tukigeuza nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba U27 Taifa Stars iliferi mbele ikafanikiwa nyuma Tunisia. Okay, dakika 10 za Mwakinyo akimchapa Jose kwa TKO. Huyo ni Mwakinyo, dakika 10 za Mwakinyo akimchapa Jose kwa TKO. Aha, inapendeza sana huyu mwana masumbwi wa Tanzania sasa anazidi kwenda kuimarika. Mtu anashinda ndani ya dakika 10 za Mwakinyo akimchapa mtu akimchapa Jose kwa TKO. Kwa hiyo inapendeza. Kwa hiyo bwana, nadhani mwendo wake si Mbaya sana. U17 wanawake watwaa ubingwa COSAFA kwa jasho, ni baada ya Zambia kushindwa kulinda bao la kuongoza. Aha, hiyo ni U17 wanawake watwaa ubingwa COSAFA, wametoka vipao mbele kabisa, kifua mbele, japo ni kwa jasho, lakini hiyo ni baada ya hiyo timu ya Zambia kuweza kushindwa kulilinda bao lao lile la kwanza ambao walikuwa wakiongoza, wakaweza wa Taifa Stars wanawake hao, timu yetu ikaweza kusawazisha na kutoka na goli moja mbele la ugenini na kutwaa ubingwa huo kwa pointi. Naam, tuachane hilo gazeti, tuna gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, siku ya Jumapili kabisa, kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba WHO yapongeza Tanzania udhibiti magonjwa yasiyoambukiza. Hiyo ni shirika la afya duniani WHO limeweza kuipongeza Tanzania dhidi ya udhibiti wa magonjwa yasiyoambukizwa. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa nasema kwamba hotuba ya JPM yagusa wengi. Ni vipi imegusaje? Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Kisukari cha tesa wengi bila kujijua. Kisukari cha tesa wengi bila kujijua. Ukipata gazeti lako la gwiji la habari Tanzania kindani zaidi utaweza kupata hiyo taarifa, imekuwaje, inatesaje na watu na inatakiwa wafanye nini ama wachukue hatua gani. Naam, hapa kwamba TAKUKURU yaokoa bilioni 12 stendi huko jijini Dar es Salaam. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Bila kusahau Habari Leo upande wa michezo na burudani linazidi kusisitiza na kutujuza kwamba U17 Tanzania mabingwa COSAFA. Okay, inapendeza sana tukiona katika habari picha baada ya kusawazisha hilo bao dhidi ya au mawahasimu wao wa kule nchini Zambia. Hapa anasema kwamba Ebitoke aingia katika muziki. Huyo ni mjasiriamali, mwigizaji, mbunifu Ebitoke asema kwamba aingia rasmi katika muziki. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 21. Mwakinyo, mimi ndiyo Tanzania wani. Huyo ni mwana masumbwi Mwakinyo adai kwamba yeye ndiyo Tanzania wani. Kindani zaidi amejimwamba fai vipi? Ukizama ndani humu unapata taarifa yake kindani zaidi. Okay, hapa sasa kama Ndayagile awatoa hofu mashabiki. Huyo ni kocha huyo Ndayagile awatoa hofu mashabiki. Kawatoaje hofu kivipi na ilikuwaje? Ukizama ndani katika gazeti lako hili hili la Habari Leo upande wa michezo na burudani unapata hiyo taarifa kindani zaidi. Okay, tukachana hilo gazeti, tuangalie gazeti la Mzalendo. Mzalendo kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Profesa Mbwiriza amtaja Rawlings kuwa kiongozi mzalendo mkweli. Okay, huyo ni Profesa Mbwiriza. Okay, maambukizi ukimwi yapungua Dar es Salaam, mabinti wako hatarini zaidi. Okay, hiyo ni maambukizi ya ukimwi yapungua huko jijini Dar es Salaam, ila mabinti wako hatarini zaidi. Aha, taarifa hiyo pia utaipata kindani zaidi katika ukurasa wa 3. Na kuwaje huenda hawa kutokana na rika lao lilivyo dogo, wanakuwa ni wepesi kushawishika, hasa katika kujikizi katika mahitaji yao. Hapo ndipo mambo yanaenda kuharibika. Okay, hiyo taarifa kindani zaidi, huyo mchambuzi anatujuza katika ukurasa wa 3. Bado tupo na gazeti hili la Mzalendo, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba kazi, hiyo ni kazi. TAKUKURU yamulika tuhuma zilizoibuliwa mbele ya JPM. Okay, ni utatu wa kazi ni wa Rais John Pombe Magufuli, Mama Samia Suluhu na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Wasomi viongozi wachambua mafanikio ya serikali kwa miaka 5 ya uongozi wa nchi.
Wasifia fikra zao za maendeleo. Taarifa hiyo kindani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, na inapendeza. Hatua tano Trump aking'ang'ania Ikulu. Hizo ni hatua tano huyo Trump aking'ang'ania Ikulu. Unaonapo Air Force One ya Marekani ambayo ni special kwa president. Hapo habari picha tukiiona inasema hatua tano za Trump aking'ang'ania Ikulu. Nadhani kwa Marekani itakuwa hii ni mara ya kwanza kwa kiongozi kuweza kung'ang'ania madarakani, maanake hawana historia ya kiongozi kung'ang'ania madarakani, hasa pale anapokuwa amemaliza muhula wake wote wa uongozi. Okay, gazeti la Mzalendo tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba raundi ambayo Mwakinyo aliweza kutetea taji lake la uzito wa Super Water. Raundi ambayo Mwakinyo aliweza kutetea taji lake la uzito wa Super Welter. So kwa Hassan Mwakinyo ampa zawadi Rais Magufuli. Ni zawadi gani hiyo ambayo huyo mwana masumbwi Mwakinyo aliyomzawadia Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli? Hapa anasema kwamba Paul Pogba azua balaa. Ni balaa gani? Ukizama ndani mo utapata hiyo taarifa zaidi katika ukurasa wa 22. Raha ya ubingwa. Wasichana Tanzania watwaa ubingwa COSAFA. Kwa hiyo ni raha ya ubingwa kwa kweli, tunaweza kujivunia kwa kile walichokifanya hawa wasichana mabinti wa Tanzania. Stars itaeleweka kwa Mkapa. Kwa Stars kitaeleweka kwa Mkapa. Kwa hiyo tumeweza kutoa ubingwa huko nchini Tanzania, wameweza kutoa ubingwa wa hilo kombe la COSAFA baada ya Tanzania kuweza kuichapa Zambia bao 1-1 na kuweza kusawazisha dakika za mwisho baada ya Zambia kushindwa kulinda bao lao la kwanza. Kindani zaidi hiyo taarifa utaipata humu katika ukurasa wa 14. Okay, tukatana hilo gazeti, tuangazie la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba shabaha ya Mwakinyo sasa iwe ubingwa wa dunia. Naam, inapendeza. Naam, hapa kama hotuba ya rais bungeni, kilimo kitakavyoondoa umaskini, kuongoza eneo la umwagiliaji, kutoa heka milioni 5 na pointi 383 hadi heka milioni 1.2, upatikanaji mitaji wa wakulima wadogo na uwekezaji, mkazi mwenye kilimo cha mazao ya bustani, mkazo kwenye kilimo cha mazao ya bustani na mazao ya kimkakati, makubaliano ya kibiashara na nchi walaji wanunuzi wa mazao. Hiyo ni kilimo kitakavyoondoa umaskini. Hiyo ni hotuba ya Rais John Pombe Magufuli katika kuweza kuchanganua huo upande hasa kuongeza huo upatikanaji, mkazo na makubaliano. Naam, taarifa hiyo pia kindani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 katika gazeti lako ili la Jamvi la Habari. Hapa kama TAKUKURU ya okoa bilioni 12 ujenzi stendi ya Mbezi. Hiyo ni TAKUKURU ya okoa bilioni 12 katika ujenzi wa stendi huko jijini Dar es Salaam Mbezi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 14. Je, TAKUKURU imeokoaje? Huenda imefanya mambo ambayo watu wataweza kuwarahisishia na serikali kupata mapato yake pasina kubuguzi wananchi, na huduma inakwenda kuwa rahisi zaidi. Naam, uchaguzi mdogo kata 3 Desemba tarehe 8. Hiyo ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi NBC imetangaza uchaguzi mdogo kwa kata 3 za hizo nyanga za Igumbila, huko Kibosho ya kati, ambazo hizo zitafanyika katika ubadilifu utaratibu huo wa kuweza kupata hivyo huo utatuzi wao katika uchaguzi mdogo wa kata 3 Desemba tarehe 8. Hao ni Watu wa NBC, National Bank Commercials, watakuwa wana uchaguzi mdogo katika kata tatu. Okay, Desemba tarehe 8. Hiyo taarifa kindani zaidi ukichukua gazeti lako la Jamvi la Habari katika ukurasa wa 5 utapata hiyo taarifa kindani zaidi. Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Barnaba, kifo cha Ruge kimenirudisha nyuma. Huyo ni msanii Barnaba adai kwamba kifo cha Ruge kimemrudisha nyuma. Pole sana. Mwakinyo sasa kuwania ubingwa wa dunia ni baada ya kutetea ubingwa wa mabara WBF. Okay, Tunisia nao yaipa Stars kibarua kizito. Hiyo ni timu ya Tunisia imeipa Taifa Stars kibarua kizito, ambayo game lazima itakuja kurudiwa hapo nadhani itakuwa katika viwanja vya Mkapa Stadium katika mechi ya marudio. Basi kikubwa tuweze kujua, tuweze kutega sikio hapa Ngosha TV, yote utaweza kuyajua kwamba ni lini na ni muda gani na ni muda gani na ni wapi, kiwanja kipi basi game itawezwa kurudiwa. Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti tunakuta siku ya leo, siku ya Jumapili kabisa asubuhi na mapema. Bila kusahau kama nilivyokuambia hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania. Bila kusahau kwenye AFCON siku ya Jumanne hii ni Taifa Stars vs Tunisia, ambayo game itapigwa saa 4 kamili usiku katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Bila kusahau mechi ya kirafiki ni Yanga vs African Lion leo Jumapili, hii game itapigwa saa 1 kamili usiku. Kikosi hicho kimeendelea na matizi ya kufa mtu, kikosi cha Dar es Salaam Young African. Bila kusahau mwana misumbu wetu Mwakinyo naye amaliza show kwa dakika 10. Amaliza show kwa dakika 10 na sekunde 27 akimtwanga huyo mwana masumbu mwenzake Jose Josefu. Kwa sasa anaenda kuwania uzito wa juu, kwa anazidi kupanda juu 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 zaidi. Naam, kwa Mwakinyo naye ameweza kuibeba Tanzania, bila kusahau hii timu ya wenzetu hao wanawake, timu ya wenzetu wa U17 Tanzania hao wamekuwa ni mabingwa wa hilo kombe la COSAFA. Kwa U17 Tanzania wamekuwa ni mabingwa wa kombe la CECAFA baada ya kuitwanga Zambia kutoka sare ya bao 1-1 na kuweza kuwazidi pointi na kutwaa kombe hilo la CECAFA. Inapendeza. Basi mimi nacho sina kingine zaidi ya kuwatakieni Jumapili njema na weekend iliyotulia, bila kusahau kuna mvua nyingi sasa zimeanza kunyesha nchini Tanzania za hapa na pale. Basi tahadhari inatakiwa tuichukue za hapa na pale, basi kuweza kuhakikisha miundombinu tunaitunza vizuri ikiwemo barabara na huduma za hapa na pale. Basi natakia Jumapili njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.